Nimetembelea hapa hospitali ya mkoa wa Dodoma kufanya ufuatiliaji wa yale ambayo tulielekezana ni muhimu tuyafanye katika kuboresha huduma za matibabu kwa wazee. Mahitaji ya kuboresha ni mengi, lakini tuanze na haya ya kila siku ambayo wazee wanayalalamikia wanapofika kwenye vituo vyetu. Kwanza wanakuta mapokezi hayaeleweki. Kumbuka huyu ni mzee, nguvu zimekwisha, anahitaji kuongozwa. Tukasema lazima kwanza, hata kama safari ya maboresho ni ndefu, tuanze na vitu vya msingi. Kuwe na watu mahususi ambao wamejipambanua kwamba wao kazi yao ni kuwapokea hawa wazee, wasihangaike, waende wapi, wafikie wapi. Tukatoa maelekezo, kila kituo kiwe na nesi mmoja ambaye ndo mfano huyu hapa yuko hapa, lakini kila kituo kiwe na afisa ustawi wa jamii ambaye ndo huyu hapa, lakini kiwe na daktari ambaye ndo yule pale, au anaweza akawa daktari mwingine aliyopangwa zamu siku hiyo. Na lazima wavae hizi uniform zinazowatambulisha kwamba wao ni niulize mimi, lakini na nyuma maneno haya yameandikwa ili mzee akiyasoma afurahi. Dodoma, hospitali ya rufaa mkoa wameanza utekelezaji sambamba na kuwachagua hawa watu ambao ni waratibu wa kuwapokea hawa wazee. Wametengeneza matangazo kama unavyoona hapa ambayo yamebandikwa kila eneo. Kwa hiyo mzee akifika kwanza anajisikia faraja tu kuyaona haya mabango kwamba yuko mahala salama, yuko kwenye mikono salama. Na akiwaona hawa ndugu waliovaa hivi, anaweza akawauliza, wakamsikiliza, wakamuongoza. Anapotoka, anapomaliza huduma zake, kama kuna malalamiko yote, kero yoyote, hii timu ndio inayoyapokea na kuhakikisha kwamba mzee ameondoka akiwa amepata huduma iliyokusudiwa. Tumepeleka maelekezo ya hospitali zote, lakini tukasema kwa sababu tuko Dodoma hapa hapa, tuanze hapa kwanza Dodoma kama mfano, ili hata tunapoenda kule kuwaambia waje kujifunza hapa ni rahisi. Tuna Mirembe na pia tuna hospitali ya kanda ya Benjamin Mkapa. Hizi zote zikae sawa kwanza kabla hatujaanza kwenda kuangalia kwenye mikoa mingine wanaendeleaje, ingawa nao kule wameshaanza. Kwa hiyo safari ni ndefu, mwanzo ni huu na mwanzo ni hatua. Kitu kingine watakachoboresha, watakuwa na vyumba vya kuwaona hawa wazee. Tumekiona kile chumba pale tulikuwa tumekaa, na kutakuwa na daktari wao ambaye atahusika kuwaona wazee na kutoa takwimu za wazee walioona kwa siku hiyo. Kwa kwenda kwenye maabara, hatuwezi kufungua maabara peke yake ya wazee. Kwenye duka la dawa kwa hapa wana dirisha ambalo akitoka kwenye chumba cha daktari anakwenda kwenye dirisha anaona. Kwa hiyo kutokana na ukubwa wa kituo, kutokana na wingi wa watumishi, wana design zile settings ambazo zitamfanya mzee akifika kwanza apokelewa, akishapokelewa ataongozwa kwenye maeneo mengine yote ya kwenda kupata zile huduma. Kwa hiyo nawapongeza Dodoma, hospitali ya rufaa mkoa wameianza hii safari na timu imeshaandaliwa hapa na katika hospitali zingine zote, na ule mawasiliano yameshawekwa, wanazidi kwenda kutengeneza ule mwongozo ambao utakuwa ni standard kwenye hospitali zote. Wito wangu ni kwamba haya maagizo tuliyoyatoa tusije na visingizio vingi kwamba haiwezekani. Hii ni sehemu ndogo sana ya safari ya kwenda kwa mzee. Ukienda pale kwenye kurugenzi ya tiba tayari wameshatengeneza kitu tunaita strategic plan, kwamba tunataka kuona huduma za wazee baada ya miaka labda 5 zikoje. Hasa tunaanza kuzalisha miongozo. Kwa hiyo miongozo hii sio tusubiri mpaka tuiprint tukuletee. Maelekezo tunayotoa haya, utekelezaji uanze, kwa sababu inawezekana kwenye ngazi za hospitali za taifa, hospitali zetu maalum, hospitali zetu za kanda, hospitali zetu za rufaa za mikoa na hospitali za halmashauri. Hivi vitu ni vya kutekeleza tu haraka, yani ndani ya muda mfupi unaanza. Sasa unaposhuka kule kwenda kwenye zahanati na vituo vya afya, kwa sababu huwezi ukapata setting kubwa ya kupambanua hizi huduma, walau basi kuwe na mtumishi hata mmoja tu ambaye yuko committed na amepewa jukumu la kuratibu taarifa za wazee.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.